These miles of peace, these miles of freedom, these miles the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Kipindi ni Mishwari. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio mwendeshaji wa kipindi hiki. Kipindi chetu kama ilivyo ada ni kipindi ambacho tunakuwa katika mizunguko na mashekhe zetu, huku tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yatakunufaisha wewe mtazamaji ambaye unaifuatilia TV yako bora Africa TV2. Na kama ilivyo ada, niko hapa msikitini Masjid Ridwa, nimekuja kumfuata shekhe kwa ajili ya kufanya naye mizunguko. Niko naye shekhe wangu Sheikh Rajab hapa, kwa hiyo ndiye ambaye tutakuwa naye leo katika mishwari yetu ya leo. Sheikh Rajab, karibu sana, tuelekee ilipo gari ili tuweze kufanya mizunguko yetu ya leo, ambapo tutafanya mazungumzo yatakayonufaisha watazamaji wetu. Karibu Sheikh.
Asante. Ya Allah.
Naam, Sheikh Rajab, kama ambavyo tumeweza kumweleza mtazamaji wetu kuwa kipindi ni Mishwari,
Naam.
tutakuwa na mizunguko mifupi, lakini katika mizunguko yetu tutakuwa na mazungumzo ambayo kwa namna moja au nyingine tunaamini yatamnufaisha mtazamaji wetu anayetutazama na kutufuatilia katika kipindi hiki cha Mishwari.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwanza, Sheikh Rajab, nikupe fursa uweze kuwasalimia vizuri watazamaji, lakini pia uwaeleze majina yako kiukamilifu, halafu uweze kutueleza pia katika mizunguko yetu ambayo tutazunguka leo, utazungumza nini ambacho unaamini kitanufaisha umma mkubwa wa Uislamu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani mimi naitwa Mwalimu Rajab Suleiman Sinde, ni mwalimu wa shule ya Ridhaa Seminari na pia ni katika maimamu wasaidizi katika msikiti wetu wa Ridhaa Seminari. Katika mazungumzo yetu ya leo, mimi naonelea nizungumzie hukukul aulade, yani haki za watoto, lakini kwenye kipengele gani?
Naam. Naam.
Haki ya nasab. Haki ya nasab ndicho ambacho kipengele nitakachokizungumza leo. Jamii ya leo tuliokuwa wengi, haki ya nasabu imepotezwa.
Ndio.
Na nikizungumzia haki ya nasab, maana yake inapatikanwa kwa ndoa halali ya Kiislamu. Na ni vyema kabisa kwamba kama imewezekana, kama mwanadamu umekosea, umepotea njia, ukampata mtoto nje ya haki ya nasab, haki ya ndoa, ni vyema ukamwambia kwamba wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu katika dini, kama ambavyo Qur'an nasema ud'uuhum liabaihim, waiteni ya watoto wenu wa kambo, watoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Baadhi ya mfasiri wanasema kwa majina ya baba zao. Kama hamwatambui basi fa ikhwanukum fi dini, au ni ndugu zenu katika nini? Katika dini.
Katika dini.
Wa mawalihim, na ni marafiki zenu. Sasa leo jamii ya watu wengi kwamba watoto wale wanaopatikana katika nje za ndoa ni watoto wananasibishwa na nasabu, na pia ulipelekea baadaye kuleta mgogoro mkubwa katika jamii, jambo ambalo natakiwa wazazi, mume na mke tuliopata watoto kwa njia hii, ni vyema tukawaita na tukawafahamisha kwamba wewe tumekudhulumu bwana, tumekunyima haki yako ya msingi ambayo ni haki ya nasabu, kwa hiyo tumekudhulumu. Lakini leo hili limefichwa, jamii ya watu wengi imefichwa, tunachukua dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu, maanake wale watoto wananasibishwa na wanafikia stage ya kurithishwa na mambo mengine yanaendelea, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa sheria zake na kanuni zake.
Naam, naam. Hili jambo Sheikh Rajab ni jambo kubwa sana sana, na hasa katika zama tulizo nazo.
Naam, naam, naam,
Yaani leo hii katika zama tulizokuwa nazo, jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida sana sana.
naam, naam,
Yaani kama tutasema tufanye sensa ya aina hii ya watoto ambao umezungumza, tukisema tufanye sensa, Sheikh Rajab, mtihani wake ni mkubwa sana sana, kwa sababu takriban katika kila mtaa Unaweza ukakuta idadi kubwa sana ya watoto wa aina hii, yaani namba ya watoto wa aina hii ukaikuta imekuwa ni kubwa sana, namba ni kubwa, na namba inakuwa hivyo kubwa kutokana na aina pia ya maisha ambayo tunaishi.
naam, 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 Naam. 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 Ya maisha tunayo. Naam.
Labda shekhe, kwa uzoefu wako katika ualimu kama ambavyo umeweza kuzungumza, kwa maana unatekeleza jukumu la ulezi pia, kwa uzoefu wako katika malezi,
Naam. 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 Naam.
nini hasa kimeipelekea jamii yetu katika zama tulizonazo kuwa na wimbi kubwa la aina hii ya watoto?
Mimi nadhani kwa haraka haraka sababu ni kuu mbili.
Naam.
Sababu ya kwanza ni watu kutokushikamana na mwongozo huu wa dini. Kutokushikamana na mwongozo wa dini. Yaani kushikamana maana yake kwamba kuwa na ithbati ya kushikamana na mwongozo wa dini. Imefikia stage kwamba inafikia stage kwamba inaonekana kama ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo lina madhara, hali ya kuwa ni jambo ambalo lina madhara makubwa sana katika dini.
Naam.
Jambo ambalo lina migogoro sana. Lakini jambo la pili, nadhani hilo ndio kubwa, kwa sababu ukiliangalia mpaka kizazi chetu cha sisi Waislamu, unamfundisha mtoto form 4 mpaka form 6, lakini ukifika baadaye unakishapata kazi anakuambia mimi nakwenda bomani kufunga ndoa ya mkataba, ndoa ambayo kwenye dini ya Uislamu haipo.
Ndio. Hai.
Sasa hili jambo kama jambo la pili maana yake ni kwamba sasa ni maisha. Maana yake jambo la pili ni maisha. Maisha yamekuwa ndivyo sivyo, yanafikia mtoto mpaka kwamba kushawishika na kuwa tayari yeye kuacha mwongozo wa dini. Lakini kubwa ni ile kwamba kuto kufuatilia mwongozo wa imani thabiti ya dini. Hilo ndilo kubwa zaidi.
Haya, turudi katika swala la haki ya nasab kama ambavyo ulitanguliza kuitambulisha mada yetu ambayo tutakuwa tunaijadili hapa.
Naam. Naam.
Kwenye haki ya nasab pia kumekuwa na ukiukwaji wa hii haki, yaani ukiukwaji kwa maana ya kwamba wengi katika wazazi haki hii wamekuwa wakipeleka kinyume na inavyostahili.
Naam. Naam. Naam.
Nikisema kinyume na inavyostahili, namaanisha kwamba unakuta kinachostahili
Naam.
kama ulichokieleza mwanzo wakati unatambulisha kwamba mtoto anatakiwa aelezwe, aujue uhalisia na jamii inayozunguka pia ijue uhalisia.
Ndiyo. Naam. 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 Alwalisia. Naam.
Lakini kinyume chake tumekuwa ni watu wa kufunika kombe sana mwanaharamu apite katika swala hili.
Mwanadamu apite. Naam.
Yani wengi na wakati mwingine unakuta uhalisia ni kwamba mtoto anazaliwa, mtoto anazaliwa nje ya ndoa.
Toba. Naam. Toba.
Baada ya kuzaliwa miezi 7 mbele, mwaka mmoja mbele, wazazi wake wanaoana.
Wana. Naam.
Tumefanya kile kitendo cha ndoa kuja baada ya mtoto kuzaliwa kana kwamba ndio kinahalalisha sasa
Toba.
yule mtoto kuwa ni halali.
Ni halali. Mtoto.
Hili limekaaje?
Kidhati ni kwamba mtoto anayepatikanwa kabla ya ndoa, yani baada ya ndoa, mtoto yule bado anakuwa ni mtoto ambaye amekosa haki ya nasabu. Mtoto ili aingie ndani ya nasab ni baada ya kufunga ndoa wazazi wake, wakishatoka pale kwenye ndoa, wakipatikana mtoto kutoka pale, huyo mtoto amepatikana ndani ya nasab, yani mtoto amepata haki ya nasab. Lakini ambaye hata kama umemficha ficha, ni mwezi wa kwanza mimba haijadhihiri, wakafunga haraka harakisha kufunga ndoa ili kupata kuhalalisha yule mtoto, yule mtoto bado atakuwa bado ni wa nje ya ndoa na amekosa haki ya nasab. Hata kama jamii itafanya hivyo, basi ijue kwamba jamii inabeba jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa mantiki hiyo shekhe, kwa maelezo yako hayo kuhusiana na swala zima la haki ya nasab, Muislam ambaye anatutazama anatakiwa azingatie nini kwenye haki ya nasab kwa mtoto wake?
No. Cha kwanza kabisa ni ndoa halali ambayo imekidhi vigezo vyote vya ndoa halali. Na pia tumeshaambiwa kwamba Mtume ameshatuelekeza na kutuindicate kwamba chagua mwanamke aliyekuwa mwema, maanake mwenye dini. Fadhfar bidhati dini, mchague au mpate mwanamke mwenye dhati ya dini.
Naam.
Fa ila mtajidu, ukimkosa mwanamke wa dini, tarbati ya daka. Haya maneno ya kimajazi maana yake umepata hasara. Lakini maneno ambayo amesema kwamba umepata, umegusa mchanga, maana yake umepata hasara. Kwa hiyo cha kwanza ni cha msingi kwamba ni mwanamume wa Kiislamu na mwanamke wa Kiislamu, ili amlete mtoto ambaye atakuwa na haki ya nasabu na ajifaharishe popote, ni yeye kukubali kwenda kuoa ndoa halali yenye kukidhi vigezo vya sheria, na mwanamke naye akubali kuolewa na ndoa halali yenye kukidhi vigezo vya sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Naam.
Hapo inakuwa ile haki ya nasab inapatikana kwa mtoto.
Hapo inakuwa inapatikana na
Turudi shekhe, kwa sababu muda wetu kidogo unakimbia, kwa maana tutakuwa ndio tunaelekea elekea kwenye kuhitimisha.
na
Turudi sasa kwenye swala zima la wale ambao imetokea akakengeuka au akateleza kama wanavyozungumza, akapatikana huyu mtoto nje ya mfumo halali wa Kiislamu, kama mfumo halali unaotambulika kisheria, akapatikana huyu mtoto nje.
na na mfumo na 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 na
Tumetangulia kusema kwamba tumekuwa kibinadamu tukiona ndio kama tunatumia busara, yani kibinadamu tunaona kama ndio busara imetumika, yani kwamba bwana hapa imetumika busara, huyu mtoto naye kimsingi, kwa sababu kiuhalali ni baba yupo, mama yupo, ni mtoto wao, yani tunafunika kombe.
na na sasa na naam
Hawa wanatakiwa wafanye nini na nini wanachotakiwa wazingatie zaidi katika kuhakikisha kwamba sawa, hawawezi kumtupa yule mtoto atoke nje ya malezi yao, lakini kipi wanatakiwa wakifanya ili mtoto abaki nacho akikifahamu, na wao na watu wanaowazunguka wabaki wakifahamu, kwa sababu tumezungumza kuhusu mirathi.
naam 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 naam
Mara nyingi mirathi, baba mwenyewe anakuwa ameshafariki, shida inabaki kwa wanaobaki, wale ambao ndo ndugu tena waliomzunguka na nini, shida inabaki kwa hawa.
toba wanavamia na na
Shida inabaki kwa hawa kwa namna gani? Wao sasa ndio wanaona ngoja tufanye utu, ngoja tufanye ubinadamu, ilhali wote wanafahamu kwamba huyu fulani alizaliwa nje utaratibu.
sawa sawa nje ya utaratibu
Kwa hiyo kipi mtu azingatie? Kwanza kumweleza mtoto, pili yeye mwenyewe au kumtanabaisha mwenzie, kwa maana mama wa mtoto, lakini pia watu wanaowazunguka, kwa sababu ya sura hiyo kwamba anapokufa huyu, watu wanaozunguka ndo wanaamua sasa wao kwa huruma yao wanaona kwamba wanachofanya ni huruma, kwamba
au kwenye ndoa kuozeshwa na
naam. Kwa hiyo sasa kipi mtu anatakiwa azingatie atakapojigundua tu kwamba bwana, mimi nina mtoto fulani ambaye nilimpata nje ya utaratibu, ili kulinda sasa hizi athari zote zisije zikajitokeza mbeleni, iwe yupo au hayupo.
au hayo. Asante mtangazaji, ndugu yangu, kwamba cha kwanza kama tulivyoeleza kwamba kama baba na mama wana dhati ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, wao wawili kabisa watashirikiana kumweleza ule mtoto pamoja na kumpa ile malezi ya kumsaidia, kwa sababu tushaambiwa kwamba ile ni damu yake, pamoja kwamba si mtoto wake, lakini yeye ndio kasababisha.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kumtelekeza ni kosa kila kijamii. Kwa hiyo wamlee na kumweza kumhudumia, lakini na kumwambia mapema, na ikiwa kuna baba ana uwezo basi amtafutie, ampe kabla ya hajakufa, kwamba jamani, huyu mimi ni rafiki yangu, nimempata katika njia za taratibu, 200 yako hii hapa, ili asije akaja kuingizwa kwenye mirathi, watu wote ikawa wamekiuka sheria ya nani?
Naam.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya mwenyewe. Kabisa.
Hilo ndilo ambalo nimenaliona kwa haraka haraka litakaa limekuwa limekaa vizuri, kwa sababu huyu mtoto anayo haki ya kupewa usia au ya kupewa kabla ya, lakini si kurithishwa.
Sawa sawa, si kurisishwa. Sasa wakati mwingine ndio tunarudi pale, hawa walioachwa, na kimsingi hapa nataka watu wafahamu wanaotufuatilia, kwa sababu na katika mambo mengine anaweza akahusika baba kwa sababu yupo, lakini kwenye mirathi baba anakuwa tayari ameshafariki.
Alioachwa sasa. Na kashafariki.
Pengine baba msimamo wake yeye anaweza ukawa ni kwamba huyu ndio kama alivyosema kwamba sio mwanae, sio ni rafiki yake, ni ndugu yake katika Uislamu, kwa sababu alimpata nje ya utaratibu na katika utaratibu huo.
Na sasa
Lakini kibinadamu sasa ikawa labda hali yake ngumu, au kibinadamu akawa bado anajitafuta, umauti ukamkuta hana kitu, akashindwa kufanya taratibu kama hizo, kumpa kitu kabla au kufanya mipango ya wasia na vitu kama hivyo.
sawa
Sasa ikiwa imeshindikana katika sura hizo, kuna sisi tunaobaki, watu wanaobaki baada ya baba kufa, ambao wengi wetu ndo tumekuwa tukifunika kombe mwanaharamu apite, tukijiona kwamba ndo tunafanya ustaarabu katika ustaarabu.
na
Kwa hiyo hapa sasa ndio nilikuwa nataka
tupasemee hapa
tupasemee hapa, lakini pia hapa tupatanabaishe kuwa dhima itabaki ya nani? Waliotoa kumpa urithi yule mtu ambaye si haki yake, au baba ambaye amefariki.
waliotoa kama wale kama hawafahamu, ina maana inakuwa dhima si kwa wote, kama kweli hawafahamu.
Naam.
Lakini kama wanafahamu kwamba mtoto huyo amepatikana katika nje utaratibu, na wakaamua kumsimamia kwa huruma zao, kwamba kumuona kwamba Mungu yeye hana huruma, wao na huruma, wao watachukua dhima.
Naam. Naam.
Lakini kama hawajui, basi hawatahukumiwa kwa sababu ya kutokujua. Lakini kama wanajua, Ila wakaamua tu kuikiuka sheria hii ya Allah ambayo imeelekeza kila kitu, waliobakishwa watakuwa wanabeba jukumu na mzigo huo. Kwa ni vyema jamii ikafahamishwa kama nilivyoeleza, kufahamu mapema jambo hili, wasije wakafanya kinyume na alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Kwa sawa sawa, Sheikh Rajab bana, mimi nikushukuru sana. Mada yetu ilikuwa ni mada nzuri na ni mada ambayo tunatarajia na tunamwomba Allah ajalie iwe na athari katika jamii, kwa sababu kwa jamii tulizo nazo kwa sasa hivi, jamii tulionayo kiuhalisia, hili jambo limeiathiri sana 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 jamii, na tunamwomba Allah ajalie hili jambo lisionekane ni la kawaida kama ambavyo linavyoonekana katika jamii kwa masiku tulionayo, linaonekana ni jambo la kawaida sana sana sana.
Allahumma amin. Naam. Amin. Amin. Naam. Naam.
Sheikh Rajab, Allah akulipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Mtazamaji, hapa ndio tunafika ukomo wa safari yetu fupi ambayo nilifanya na Sheikh wangu Sheikh Rajab Sinde, bila shaka Sheikh Rajab Suleiman Sinde kwa siku ya leo, na bila shaka umesikia tulichokizungumza.
Naam, Suleiman Sidra.
Tunataraji utakuwa umenufaika na umewaidhika, na tunaomba Allah ajalie hayo uliyoyapata katika mishwari ya leo basi uweze kwenda kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, tuna la ziada. Sheikh Rajab, na tumefika, tunakuaga mtazamaji kuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent Allah, do us no wrong. Allahumma